Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Habari za wasaa huu ambazo tuko nazo zimetufikia juu ya namna ambavyo ligi inakwenda kufikia tamati na watu wamekuwa wakihangaika wakihadaika hapa na pale juu ya kufanya usajili kukamilisha ili kuweza kuziba mapengo ya timu zao. Hapa leo tutaenda moja kwa moja na kibasi chetu, kondakta ni mimi yule yule Linyo 169 Kaka Presenter, mpaka maeneo ya Msimbazi na Kariakoo. Kituo chetu kitakuwa hapo Msimbazi na Kariakoo, na tutaenda kushuhudia ama kujua ni kwa namna gani ambavyo wameweza kufanya usajili mkubwa ama ni kwa namna gani wamekuwa wakiwa wanawafuatilia wachezaji kadha wa kadha juu ya kile ambacho kile hiyo wanataka kufanya kile walichokifanya siku za nyuma kufikia mpaka kuchukua makombe mara 4 mfululizo, tofauti na msimu huu ambapo inadaiwa kwamba kuna baadhi ya sajili hazikwenda vizuri ikiwemo kama ule wa Duncan Nyoni, Abdul Swamad na wengine kadha wa kadha. Hivyo wanataka kufanya kile ambacho kiko bora au wamekuwa kikifanya mara kwa mara kama enzi zile walizomchukua Luis Jose Miquissone, Carlos Claude Chama, Larry Bwalya na wengine kibao. Ndicho ambacho wanataka kukirejea tena kuweza kufanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti. Hivyo basi kupitia mtendaji wao mkuu Babra, CEO Babra ameweza kuthibitisha kwamba msimu huu Simba amejipanga vizuri kuweza kuchukua wachezaji ambao watakaoifanya timu yao kuisaidia kimataifa na sio tena kufika robo finali, bali wanahitaji wachezaji ambao wataweza kuifikisha hatimaye finali ama nusu finali. Ndio malengo pekee ambao wameamua kujiwekea hivi sasa Simba baada ya kuingia nusu finali na robo finali mara tatu mfululizo. Hapa tunaanza na wachezaji ambao Simba amekuwa akihusishwa nao na baadhi yao pengine ikisemekana wamemalizana, na wa kwanza kabisa ni Moses Phiri ambaye yeye tangu mwanzoni mwa msimu amekuwa akihusishwa na Simba, na Simba ikisemekana akiwa na mkataba wa awali, isipokuwa alikuwa anamalizia michezo yake ya kimataifa akiwa na timu yake ya Zanaco. Hivyo kwa hivi sasa Moses Phiri ameweza kuaga kwenye timu yake hiyo ya Zanaco na nchini Zambia ameweza kuaga, lakini rasmi hakusema anaelekea wapi, ila ameshaaga, na tetesi zinasema kwamba endapo kuna uwezekano mkubwa wa msimu ujao akavaa uzi wa wekundu wa Msimbazi. Bila kumsahau yule winga machachari ambaye anakimbia vibaya mno na mwenye uwezo binafsi. Hapa namzungumzia Victorien Adebayor ambaye yeye akitokea timu ya huko Ivory Coast na pia akiwa amekwenda kwa mkopo kwenye timu hiyo akitokea timu za Denmark, na huku yeye akionyesha amevutiwa zaidi na kufanya kazi Simba. Endapo watakubaliana makubaliano rasmi, basi yuko tayari kufanya kazi Simba, japokuwa inasemekana kwamba RS Berkane pia nao wamepeleka ofa yao nono kabisa, ila yeye mchezaji mwenyewe ni ana shauku kubwa ya kuwa Msimbazi, na kile kicho ambacho kilichoweza kufanywa kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Simba, mashabiki wengi walimshangilia na kuonyesha upendo juu ya Victorien Adebayor na kumfanya yeye mwenyewe kuvutiwa na kuja kucheza Simba Sports Club. Bila kusahau wanataka kumleta pacha wa Inonga Baka ambaye ni Nathan Idumba ambaye anachezea klabu ya huko South Africa. Idumba ambaye ni Mkongo pia ambaye anachezea kwenye soka la South Africa, ni mchezaji mzuri, ni beki wa maana kweli kweli ambaye atakuja kusaidiana na beki Inonga Baka ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi, kwa maana kwamba wameona mapungufu yapo. Kwa hiyo kuna uwezekano Pascal Wawa akaachia ngazi na kumpisha Nathan Idumba. Nathan Idumba ambaye maongezi yameendelea na anaonekana Simba wamefikia pazuri kwenye maongezi hayo, na kuna uwezekano mkubwa kwa kumshuhudia kwenye NBC Premier League msimu ujao na kuweza kufanya makubwa kwenye Simba Sports Club, maana kwa kile ambacho wamekidhamiria ama malengo yao ni kuweza kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Sio tu Nathan Idumba bali hata msimu huu kumeonekana kumekuwa na ubutu wa kupachika magoli kwenye timu ya klabu ya Simba Sports Club. Hivyo basi imewafanya pia kuingia sokoni kwa nguvu zaidi na kuweza kutafuta washambuliaji ambao ni matata na wenye makali makubwa zaidi ambao wataisaidia Simba kwenye msimu ujao na kuweza kufanya mabadiliko kidogo. Kuna uwezekano mkubwa wakati ya Meddie Kagere ama Chris Kopa Mutshimba Mugalu ambaye yeye anaandamwa na majeruhi sana, huku Kagere akiandamwa na umri kumtupa mkono, hivyo kuwapisha baadhi ya wachezaji hao.
Inasemekana ni Moses Phiri ambaye atakaye kuja hapo. Kama si Moses Phiri basi ni Shela Etunga ambaye yeye ni anachezea kwenye ligi ya Cameroon, ligi ya Ghana, ila yeye taifa ni Mkamerun. Hivyo basi mchezaji huyo ambaye ameweza kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Ghana, Simba imekuwa ikimwangalia kwa jicho kubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ili aweze kuja kuitumikia Simba hiyo ya Simba Sports Club. Pia inasemekana kocha Pablo Martin ameweza kuomba uongozi wa Simba uweze kumfanyia mchakato wa kumsajili kiungo kutoka TP Englebert Mazembe. Hapa anamzungumzia Zemanga Soze. Zemanga Soze ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi na kuisaidia timu yake kuweza kufika fainali ya kombe la nusu fainali ya kombe la klabu bingwa shirikisho, kombe la shirikisho Afrika. Ameweza kuisaidia mpaka kufika nusu fainali na hivyo kuipelekea timu hiyo kwa mafanikio zaidi na kushinda kufika fainali, lakini amefanya makubwa sana kiasi kwamba mpaka kumshawishi kocha Pablo Martin kuweza kumtaka. Wapo wachezaji ambao wanakwenda kuachwa na wachezaji hao nitawaleta kwa majina, na usikae mbali na sisi Nyundo TV, nitawaleta hapa hapa, nitakwambia nani na nani anakwenda kuachwa kwenye timu ya Simba. Hivyo basi nilichotakiwa kufanya wewe ni kuweza kusubscribe channel yetu, kunifollow mimi Instagram kama Kaka Presenter na ile ya Rwambo TZ na akaunti mama ya Nyundo TV. Shukrani.